Hujambo na karibu tena darasani. Leo tutakwenda kusuka ni curly braids. Kwa wale ambao hamzifahamu, kama ni mgeni hakikisha unagusa button iliandikwa subscribe hapo chini. Curly braids huwa tunasuka kwa staili tofauti tofauti, lakini tunakuwa tuna mawimbi tofauti tofauti. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe tu kufuata maelekezo. Hii ni before hatujaanza kusuka, tutapaka gel au mafuta kwa ajili ya kulainisha nywele zetu upande wa chini, kisha tutakata mstari special kabisa kwa kuanza kusuka nywele yetu. Okay, utakata kama hivi. Baada ya hapo sasa tutaanza kusuka nywele yetu ambayo itakuwa katika style ya knotless. Utaigawa nywele yako mara tatu na kuianza kuisuka kama hivi ambavyo unaona. And then tutaanza sasa kuongeza rasta. Usitumie rasta nyingi wala usitumie rasta chache. Lakini nywele yangu ya leo ni kubwa kiasi kwa sababu nahitaji mawimbi yangu yaonekane ni makubwa. Okay? Kwa hiyo kama itakuwa imekupendeza, lakini pia kama utakuwa una chochote ambacho unahitaji kuelewa zaidi katika nywele hii, pia unaweza ukaniandikia kwenye comment. Kwa baada ya hapo, upande wa chini hapo utafunga, yani utasuka kidogo tu nywele ya mteja inapoishia, kisha utafunga sasa kwa kutumia either ni uzi au rasta yenyewe, vyovyote tu, kila mtu ana ufungaji wake. So wakati endelea kusuka nywele hii, naomba nikwambieni kwamba bado tunapokea wanafunzi wapya ambao mnahitaji kujifunza kozi nzima ya saluni. Tunawakaribisha sana katika chuo chetu. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Kwa unaweza ukajiunga na chuo chetu ili upate kujifunza zaidi. Lakini kwa wewe tu ambaye ni mgeni kupitia YouTube channel hii, naomba nikwambie huwa tunafundisha kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, kufanya makeup na vitu vingine. Kwa hiyo usisite labda kujiunga kupitia YouTube channel hii. Naomba nikwambie kwamba vipo vitu vingi ambavyo wewe utajifunza. So baada ya hapo sasa tutakwenda kumalizia nywele yetu kama hivi ambavyo unaiona. Chini hatujaisuka, then tutaanza kufunga rollers. Hizi rollers tunazotumia ni spring rollers, ni nzuri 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 sana. Mi nilizinunua almost 2 years ago. Nilinunua muda tu kidogo. Kwa hiyo rollers ziko nyingi. Kwa hiyo unapokutana na rollers yoyote, just take it. Haimaanishi kwamba utakosa kazi ya kuifanyia. Kisha utachoma na maji ya moto. Umeona kama hivi. Utachoma na maji ya moto and then utafungua ndo utapata mwonekano kama huu. Yaani ni rahisi sana. Kwa in case una mteja huna haja ya kuhangaika sijui kuweka rollers sijui nini. Zipo rollers special kabisa kwa ajili ya kupata spring au kupata mawimbi. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Jina langu ni Farida Othman. Endelea.